Yohane sura ya 4. Mafarisayo walisikia kwamba Yesu alikuwa anabatiza na kuwapata wanafunzi wengi kuliko Yohane. Lakini ukweli ni kwamba Yesu hakuwa anabatiza ila wanafunzi wake. Basi Yesu aliposikia hayo, alitoka Yudea akarudi Galilaya, na katika safari hiyo ilimbidi apitie Samaria. Basi akafika Sukari, mji mmoja wa Samaria, karibu na shamba ambalo Yakobo alikuwa amempa mwanawe Yosefu. Mahali hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Naye Yesu, kutokana na uchovu wa safari, akaketi kando ya kisima. Ilikuwa yapata saa 6 mchana. Basi mwanamke mmoja Msamaria akafika kuteka maji. Yesu akamwambia,
Nipatie maji ninywe.
Wakati huo wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula. Lakini huyo mwanamke akamwambia,
Wewe ni Myahudi, mimi ni mwanamke Msamaria. Unawezaje kuniomba maji?
Wayahudi hawakuwa na ushirikiano na Wasamaria katika matumizi ya vitu. Yesu akamjibu,
Kama tu ungalijua zawadi ya Mungu na ni nani anayekuambia, nipatie maji ninywe, ungalikwisha muomba, naye angekupa maji yenye uhai.
Huyo mama akasema,
Bwana, wewe huna chombo cha kutekea maji, nacho kisima ni kirefu. Utapata wapi maji yenye uhai? Au labda wewe wajifanya mkuu zaidi kuliko baba yetu Yakobo? Yeye alitupa sisi kisima hiki, na yeye mwenyewe, watoto wake na mifugo yake walikunywa maji ya kisima hiki.
Yesu akamjibu,
Kila anayekunywa maji haya ataona kiu tena, lakini atakayekunywa maji nitakayompa mimi hataona kiu milele. Maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji ya uhai na kumpatia uhai wa milele.
Huyo mwanamke akamwambia,
Mheshimiwa, nipe maji hayo ili nisione kiu tena na nisije tena mpaka hapa kuteka maji.
Yesu akamwambia,
Nenda kamuite mumeo, uje naye hapa.
Huyo mwanamke akamwambia,
Mimi sina mume.
Yesu akamwambia,
Umesema kweli kwamba huna mume, maana umekuwa na waume watano, na huyo unayeishi naye sasa si mume wako. Hapo umesema kweli.
Huyo mwanamke akamwambia,
Mheshimiwa, naona ya kuwa wewe unabii. Babu zetu waliabudu juu ya mlima huu, lakini nyinyi mwasema kwamba mahali pa kumwabudu Mungu ni kule Yerusalemu.
Yesu akamwambia,
Niamini, wakati unakuja ambapo hamtamwabudu Baba juu ya mlima huu wala kule Yerusalemu. Nyinyi wa Samaria mnamwabudu yule msiyemjua, lakini sisi tunamjua huyo tunayemwabudu, kwa maana wokovu unatoka kwa Wayahudi. Lakini wakati waja, tena umekwisha wasili, ambapo wenye kuabudu wa kweli watamwabudu Baba katika roho na ukweli. Maana Baba anawataka watu wanaomwabudu namna hiyo. Mungu ni roho, na wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na ukweli.
Huyo mama akamwambia,
Najua kwamba Masiha aitwaye Kristo anakuja. Atakapokuja atatujulisha kila kitu.
Yesu akamwambia,
Mimi ninayeongea nawe ndiye.
Hapo wanafunzi wake wakarudi, wakastaajabu sana kuona anaongea na mwanamke. Lakini hakuna mtu aliyesema, unataka nini? Au kwa nini unaongea na mwanamke? Huyo mama akauacha mtungi wake pale, akaenda mjini na kuwaambia watu,
Njoni mkamwone mtu aliyeniambia mambo yote niliyotenda. Je, yawezekana kuwa yeye ndiye Kristo?
Watu wakatoka mjini wakamwendea Yesu. Wakati huo huo wanafunzi wake walikuwa wanamsihi Yesu,
Mwalimu, kula chakula.
Lakini Yesu akawaambia,
Mimi ninacho chakula msichokijua nyinyi.
Wanafunzi wake wakaulizana,
Je, kuna mtu aliyemletea chakula?
Yesu Akawaambia,
Chakula changu ni kufanya anachotaka yule aliyenituma na kuitimiza kazi yake. Nyinyi mwasema, bado miezi 4 tu na wakati wa mavuno utafika. Lakini mimi nawaambieni, angalieni mkaone jinsi mashamba yalivyo tayari kuvunwa. Mvunaji anapata mshahara wake na anakusanya mavuno kwa ajili ya uhai wa milele. Hivyo mpandaji na mvunaji watafurahi pamoja. Kwa sababu hiyo, msemo huu ni kweli: mmoja hupanda na mwingine huvuna. Mimi nimewatuma mkavune mavuno ambayo hamkuyatolea jasho. Wengine walifanya kazi, lakini nyinyi mnafaidika kutokana na jasho lao.
Wasamaria wengi wa kijiji kile walimwamini kwa sababu ya maneno aliyosema huyo mama, ameniambia mambo yote niliyofanya. Wasamaria walimwendea Yesu wakamwomba akae nao, naye akakaa hapo siku 2. Watu wengi zaidi waliamini kwa sababu ya ujumbe wake. Wakamwambia yule mama,
Sisi hatuamini tu kwa sababu ya maneno yako. Sisi wenyewe tumesikia na tunajua kwamba huyu ndiye kweli Mwokozi wa ulimwengu.
Baada ya siku 2 Yesu aliondoka hapo akaenda Galilaya. Maana Yesu mwenyewe alisema waziwazi kwamba nabii hapati heshima katika nchi yake. Basi alipofika Galilaya, Wagalilaya wengi walimkaribisha, maana nao pia walikuwa kwenye sikukuu ya Pasaka. Wakayaona mambo yote Yesu aliyoyatenda huko Yerusalemu wakati wa sikukuu hiyo. Yesu alifika tena huko mjini Kana, mkoani Galilaya, mahali alipogeuza maji kuwa divai. Kulikuwa na ofisa mmoja aliyekuwa na mtoto mgonjwa huko Kafarnaumu. Basi huyo ofisa aliposikia kuwa Yesu alikuwa ametoka Yudea na kufika Galilaya, alimwendea akamwomba aende kumponya mtoto wake aliyekuwa mgonjwa mahututi. Yesu akamwambia,
Msipoona ishara na maajabu hamtaamini.
Huyo ofisa akamwambia,
Bwana, tafadhali twende kabla mwanangu hajafa.
Yesu akamwambia,
Nenda tu, mwanao ataishi.
Huyo mtu akaamini maneno ya Yesu, akaenda zake. Alipokuwa bado njiani, watumishi wake walikutana naye, wakamwambia kwamba mwanawe alikuwa mzima. Naye akawauliza saa mtoto alipopata nafuu, nao wakamwambia,
Jana saa 7 mchana homa ilimwacha.
Huyo baba akakumbuka kwamba ilikuwa ni saa ile ile ambapo Yesu alimwambia,
Mwanao ataishi.
Hapo yeye akaamini pamoja na jamaa yake yote. Hii ilikuwa ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa anatoka Yudea kwenda Galilaya.